Siku ya jana klabu ya Azam FC ilimtambulisha mchezaji wao mpya Feisal Salum ambaye wamemsajili kutoka klabu ya Yanga baada ya mchezaji huyo kudumu kwa muda mrefu takriban miezi 6 kuwa na mgogoro na klabu hiyo ya Yanga, yeye akihitaji kuvunja mkataba huku klabu ya Yanga ikiwa inakataa kuvunja mkataba wake na kusema kuwa njia ambazo anazitumia si sahihi. Sasa siku ya jana wakawa wamemtambulisha Azam FC baada ya vikao vya muda mrefu na kumaliza tofauti zao na kukubaliana kwamba wanamuuza kwenda Azam FC. Sasa Feisal Salum kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe wa kushukuru, ambapo amewashukuru viongozi wa Yanga, lakini pia amewashukuru viongozi wa serikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wa Azam FC. Ujumbe wa Feisal Salum unasomeka kama hivi: ndugu zangu wa Tanzania, kwanza namshukuru Allah kwa kila jambo, kwa utulivu nafsi na namna alivyonijali hadi muda huu nikiwa mchezaji wa Azam FC. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa namna ya kipekee na kwa namna alivyofuatilia michezo na kutuletea sisi watoto wake. Binafsi sina la kumlipa zaidi ya kuifia jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Nawashukuru Watanzania wote kwa mapenzi yao kwangu, na washukuru mashabiki wa Yanga na uongozi kwa miaka yote tuliyokuwa pamoja. Haikuwa rahisi mimi kuondoka. Kipekee ni washukuru wachezaji wote niliocheza nao Yanga, kufurahia michezo mingi ya ushindi na kukumbuka nyingi pamoja. Hatukuwa tu wachezaji wa timu moja bali familia. Niwashukuru Azam FC kwa kuona nafaa kucheza timu hii na nawaahidi ubora na jasho la kweli kutafuta mafanikio. Kwangu mimi hii ni klabu kubwa yenye hadhi ya mimi kuichezea. Maisha mapya yameanza, tuvae jezi namba 6 Azam FC na tujae kwenye michezo yetu, nyakati mpya zimeanza. Zanzibar Finest. Hilo ndilo andiko la Feisal Salum ambalo ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo tunafahamu siku ya jana Azam FC walimtambulisha Feisal kama mchezaji wao mpya ambaye amesaini kandarasi ya miaka 3 mpaka mwaka 2026, na inaelezwa kuwa Feisal Salum atakuwa anapokea kiasi cha shilingi milioni 16 kama mshahara wake. Kwa hiyo ni fedha kubwa sana, lakini pia amepewa nyumba, amepewa gari, lakini pia amepewa sehemu nyingine ambapo wazazi wake watakuwa wanakaa, na hiyo nyumba nyingine itakuwa ni ya kwake na nyumba nyingine itakuwa ni kwa ajili ya wazazi wake. Hiyo ndiyo habari ya Feisal Salum ambaye kwa sasa ni mchezaji rasmi wa Azam FC, japokuwa mechi zilizosalia, yani mchezo wa fainali na huu wa leo hatocheza, ni mpaka dirisha la usajili litakapofunguliwa, lakini msimu unaokuja 2023 2024 Feisal Salum atakuwa ni mali ya Azam FC na atakuwa akicheza kwenye kikosi hicho ambacho anakwenda kuungana na kina Issa Ndala, Prince Dube, Kipre Junior pamoja na James Akaminko, kiungo chuma, kiungo mgumu kweli kweli pale Azam FC. Na amesema jana Feisal Salum kwamba huenda msimu ujao na wenyewe pia wakawania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hakuna kinachoshindikana kwa sababu usajili mkubwa unafanyika, na naamini pia wachezaji wa Azam FC nao wana nia ya kutoa ubingwa huo. Kwa hiyo amesema kuwa msimu unaokuja utakuwa hautoshi kwa sababu na wenyewe pia wanauhitaji ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, sio tu miaka yote inakwenda Simba na Yanga, na awamu hii sasa wao wanahitaji. Tunafahamu Azam FC wenyewe wana kombe moja tu la ligi kuu, zaidi ya hapo imetawaliwa na Simba pamoja na Yanga na wamekuwa wakipokezana kijiti hicho. Je, unauona mwanya wa Azam FC kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaokuja, ukizingatia kwa namna sajili ambazo wanazifanya msimu huu wakianza na Feisal Salum? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuendelea kupata habari nyingine nyingi zaidi za kimichezo.